Kwa majina naitwa Assistant Inspector Wahabi, ni mkaguzi kata ya Bashai, nipo kituo cha polisi Mbulu. Siku ya leo tarehe 26 wa 12 2024 tupo katika uwanja wa Bargish Sekondari kwa ajili ya ufungaji wa fainali ya Bargish Vijana Cup iliyoandaliwa na waandalizi wa hapa, ambao inahamasisha vijana. Michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo ni urafiki, si ndio wazee? Sasa niwasihi sana viongozi, tusiishie hapa tulipomaliza, tuendeleze, tutafute wadau, tuendeleze. Binafsi nimepata agizo kwa timu ambazo zimecheza leo kama jeshi la polisi wilaya ya Mbulu, kuanzia wale ambao wamecheza robo fainali na hawa fainali, kila timu tutaipatia mpira mmoja mmoja kwa ajili ya kuhamasisha na kuboresha michezo katika vijiji vyetu au katika timu zetu, si ndio wazee? Pia vile vile niwakumbushe vijana wenzangu, tuna changamoto nyingi uraiani tunakutana nazo. Tujikite zaidi kwenye michezo, tuachane na mapombe ambayo yasioeleweka, pombe haramu, gongo. Wale ambao wanatumia madawa ya kulevya tuache hayo mambo, yanapoteza nguvu kazi za taifa. Tukijumuika pamoja kama hivi, hata sisi huku tulioko tunafarajika kuona vijana wenzetu wanafanyaje, wanapambana, si ndio wazee? Sasa tumewaasa pia 2025 waongeze wigo kuboresha zaidi, kualika hata kata jirani, wakiwezekana kuna Sanu, kuna Bunyoda, wote wanahitajika katika mashindano haya. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Moja. Yalikuwa ni mashindano ambayo ni mazuri, yalikuwa na kupanda na kushuka, lakini tunachoweza kusema kwa kifupi ni kwamba mashindano yalikuwa mazuri. Lakini kipekee tunaweza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya, lakini pia mpaka mwisho mwema ambao tumefikia sasa hivi. Lakini pia tuwashukuru pia wachezaji ambao timu ambazo zilikubali kushiriki mashindano ya Bargish Vijana Cup, lakini pia wakakubali kudhamini mashindano haya, kwa sababu mdhamini wa mashindano ni timu ambazo zilikuwa zimeshiriki. Kulikuwa na timu kutoka Daudi, kuna timu kutoka Mbulu mjini, lakini na timu kutoka hapa Bargish. Kwa hiyo tunawashukuruni sana jamani kwa kukubali kutupatia burudani ya mpira wa miguu ambao kwa kweli sidhani kama kuna mtu ambaye hajaburudika na mashindano aliyoona. Lakini kipekee pia niwashukuru viongozi wetu akina Mzee Kazaili hapa wamepambana, wamekutana na changamoto za hapa na pale, lakini wamepambana mpaka tumefikia mwisho hapa leo. Ni juhudi ambazo wamezifanya na watu wote ambao wameshiriki na pamoja na marefari wetu na kila mmoja wenu ambaye alitimiza wajibu wake kwa kufanya yale ambayo yanapaswa kufanyika. Lakini pia kwa kumalizia ni ahidi tu kwamba tutaendelea kufanya Bargish Vijana Cup kwa zaidi ya miaka mingi sana ambayo inakuja, na tunatarajia kuifanya kuwa katika moja ya ligi ambayo ni kubwa zaidi kati ya kanda hii ya kaskazini. Tunayo mipango ya kufanya iwe kubwa zaidi. Tunaomba tuendelee kushirikiana pale ambapo tutakapowaiteni. Tunaomba mje, hata kama saa nyingine mambo yako vizuri sana, lakini tukiwaiteni tunaomba mje, kwa sababu tuna mipango kwamba kwa miaka inayokuja tuifanye kuwa ligi kubwa zaidi kanda ya kaskazini. Jamani, tunaomba ushirikiano pale ambapo tutakaoiteni. Natakieni kila laheri, karibuni tena tutakapohitaji.
Kwa majina naitwa Baraka Tarmo Nade, ni kocha wa Bargish Uwa. Kwa mchezo tulivyouona ilikuwa ni mechi ya fainali kati ya Bargish Uwa na Bargish Ansi, lakini kwa upande wetu sisi Bargish Uwa tumeona kabisa katika mchezo huu wa fainali uliochezeshwa kuna vyanzo vingi sana ambazo vimetumika, vyanzo ambavyo havina manufaa kwenye mipira ya miguu. Mojawapo ni vyanzo, kwanza usalama wa watu ni mdogo sana katika fainali ya leo. Kingine, marefari wanavyochezesha haipaswi kuchezesha fainali, haipaswi kuchezeshwa kwa hasira wala kwa monkari tempa kubwa vile. Kwa upande mwingine tumeona changamoto kwenye benchi la ufundi, tulikuwa tunaona tujaribisha kumuingiza mchezaji wetu, lakini muda hadi muda unaenda wametusitisha, bado wanatuambia kwamba ana jezi ya kadi nyekundu na kati kikanuni hatujui kama hiyo ni sahihi. Mimi kwa upande wangu naona mechi ilikuwa nzuri, lakini mechi ilikuwa nzuri kwa mashabiki pale uwanjani, wachezaji wametumia muda mwingi sana.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Zakaria, captain wa timu ya Mbarango FC. Nimefurahi kabisa, nimefurahi leo kwa ushindi niliopata. Tumecheza fainali na timu ya Bargish Uwa, nimefurahi sana na furaha kubwa sana na kwa nao leo kwa ushindi niliopata. Changamoto zipo, Changamoto tunakuwa nayo marefa kidogo, tunatupa changamoto kidogo kawaida, lakini ni masuala ya mpira, mambo ya kawaida tu.
Asante. Kwa majina anaitwa Modest Wenceslaus, team captain wa Bargish wa timu ya Bargish ya mpira wa miguu. Kwa kweli leo tumecheza mpira mzuri, mpira ambao ulikuwa wa fainali. Na katika mpira lazima kunakuwa na matokeo mawili, kuna kufungwa na kuna kushinda na kuna draw. Lakini leo bahati haikuwa ya kwetu. Dakika ya mwanzo kabisa tulipata changamoto kidogo ya kupigwa kadi nyekundu, kwa tumecheza pungufu mpaka kipindi cha pili, ambacho nani huo upungufu ulituletea kidogo, tulielemewa kwa upande mmoja kutokana na nafasi tunachezea tuko nusu, lakini tulingangamara mpaka dakika ya 85 tukaadhibiwa kwa makosa ambayo tulifanya. Timu imejitahidi, lakini tuko tayari. Ni hayo tu ambayo tutajipanga kwa wakati ujao kwa ajili ya kushinda katika mashindano haya. Asante.
Game ilikuwa ni ngumu na Bargish walikuwa wameshajiandaa kwa hii mechi. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Bargish nilikuwa najua kabisa Bargish tunashinda. Manispaa, Manispaa, Manispaa. Haiwezekani timu ikatoka huko ije ishinde hapa. Sisi tulijiandaa kwa mechi. Kwa hiyo na uhakika kabisa hata ligi nyingine itakayowekwa hapa kwenye kata hii sisi tutakuwa mabingwa. Bargish huwa wajipange, wajipange kwa sababu kuna wachezaji wamechukua kama watano wanne hivi wazuri, lakini watafute wazuri zaidi ya wale ili walete ushindani, kwa sababu timu moja kuchukua makombe haya kila mwaka kila mwaka inakuwa kama mazoea, au si tuwaachie wenyewe waendelee kucheza.